Jina yangu naitwa Christina. Ni mzaliwa wa mkoa wa Iringa nchini Tanzania. Nimezaliwa zaidi ya miaka 30 iliyopita mkoani Iringa, na kabila langu likiwa ni Mbena. Nilichokutana nacho katika safari yangu ya maisha ndicho kilichopelekea niinue kalamu yangu pamoja na karatasi na kisha kuandika mkasa huu ambao utakupatia somo, ndugu msikilizaji. Hii ni sehemu ya kwanza tu. Simulizi yetu inaitwa Inatosha Mama Mkwe. Mtunzi anaitwa Sultani Uwezo. Nambari zake ni 0764 857 776. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii iko sehemu ya kwanza kabisa hapa YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini huko katika application ya SMX app imeshaendelea kwenye episode za mbele zaidi. Kwa hivyo kama utahitaji kuendelea kwa haraka, unaweza kupakua application Play Store na kisha ukaenjoy simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi tu ambazo zinaendelea huko kwenye application hiyo. Mara baada ya kuhitimu darasa la saba mwaka 2002 nikabahatika kuchaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule moja ya sekondari iliyoko ndani ya mkoa wa Iringa. Hakuna siku ambayo nilifurahia katika maisha yangu yote kama siku hiyo ambayo nilipata taarifa kwamba mimi nilikuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na shule ya upili. Nilifurahia sana na tena sana. Hii haikuwa upande wangu tu, bali hata wazazi wangu pamoja na ndugu zangu pia wote walifurahia sana, kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kuamini kutokana na idadi kubwa ya wasichana pale mtaani kushindwa kufanya vizuri katika mitihani yao ya darasa la saba na kuishia mikononi mwa vijana na watu wazima waliokuwa na kazi moja tu ya kuharibu maisha ya wasichana kutokana na vizawadi vidogo vidogo. Kwa hivyo wazazi wangu waliamua kuniandalia sherehe fupi ya kunipongeza kwa kukivuka hicho kizingiti cha kwanza. Sherehe fupi iliandaliwa pale pale nyumbani tu, na huko ilikuwa na hudhuria na watu wa karibu na familia yetu ambao hawa walikuwa wamealikwa na wazazi kuja kufurahia nasi. Hakika ilikuwa ni nzuri sana kwa sehemu yake, kwa sababu nilikuwa sijawahi kabisa kufikiria kama kuna siku nitaweza kuwafanya wazazi wangu kudua mbele ya watu, wakizingatia kwamba sijawahi kabisa washuhudia zaidi ya kufanya hivyo nyumbani tukiwa wenyewe tu. Mwanangu Christina, hakika umetufurahisha sana wazazi wako. Hatuna zawadi yoyote kubwa ya kukupatia leo zaidi mwanetu, lakini tunaomba sana ridhika kwa kile ambacho kiko ndani ya hili boksi mwanangu. Yalikuwa ni maneno ya baba yangu mzazi akiwa sambamba na mama yangu wakati wakinikabidhi zawadi. Nilipokea vizuri zawadi ile pamoja na zawadi za watu wengine ambao walifika pale kunizawadia, lakini pia macho yangu yalikuwa kodo kwenye ile boksi ambalo nilikuwa nimekabidhiwa na wazazi wangu. Hata sijui lilikuwa na kitu gani kwa ule ukubwa wake na zile nakshi zake. Sikujua kabisa ndani kulikuwa na nini. Sikujua ndio. Lakini yote kwa yote nilifurahia sana siku ile. Nashukuru sana wazazi wangu kwa kunionyesha upendo huu ambao sikutarajia kabisa hata siku moja. Lakini leo mmeweza kuonyesha kwa vitendo kabisa. Mliponihimiza kwenda shule na wakati mwingine kuniadhibu kwa kufanya vibaya kwenye kazi ambazo zilikuwa zinatolewa na walimu shuleni na hata kwenye mitihani mbalimbali pia. Nilikuwa naona kama vile mlikuwa mnanionea tu. Hata wakati mwingine nilikuwa nawachukia sana wazazi wangu, na hata ilifika muda pia nilifikiria kutoroka nyumbani kwa sababu akili yangu iliniambia kwamba mlikuwa mkinionea tu, lakini kumbe sikujua maana yake. Ila leo ndio nimepata maana yake ya yale yote ambayo mlikuwa mnanifanyia. Na wahakikishia wazazi wangu kwamba sitawaangusha hata siku moja. Niliwashukuru vile wazazi wangu mbele ya marafiki ambao hawa walikuwa wameungana na sisi, na niliyasema hayo huko nikiwa natokwa na machozi kabisa, na bila shaka ilikuwa ni machozi ya furaha siku ile. Mwanetu Christina, usilie. Leo hii sio siku ya huzuni kwako, bali ni siku ya furaha. Kwa hivyo hauna sababu ya kuhuzunika mbele yetu sisi. Na kwa kuwa umezungumza kile ambacho kilikuwa kinakusokota katika moyo wako kwa muda mrefu, ni kuhakikisha kwamba umeongeza miaka 1000 zaidi, kwa sababu hukuijua maana na sasa umeijua maana. Jamani, nadanganya? Walisikia wote kwa pamoja kwamba ulikuwa ni ukweli mtupu. Kwa hivyo tunaomba kabisa kilichotokea kikawe chachu ya kufanya vizuri katika safari yako ya kielimu huko sekondari. Tumeelewana Christina? Bi Mwaida, ambaye huyu ni rafiki mkubwa sana wa mama, alihitimisha usia wake kwa kunitwanga swali hilo.
Nimekuelewa vizuri sana mama yangu, na ninakuahidi kwamba sitawaangusha hata kidogo. Majibu yangu yaliwafanya wainuke kwenye viti kwa shangwe na nderemo. Hakika hii siku sitakuja kuisahau hata kidogo katika maisha yangu yote. Mara baada ya shangwe za hapa na pale, hatimaye sherehe iliweza kufika mwisho na kila mmoja alielekea kwake, na huku sisi tulikuwa tumesalia pale kufanya usafi na kuhakikisha kila kitu kinakuwa mahala pake kama ambavyo kilikuwa awali. Mwanangu, umeona kilichotokea leo? Mama alikuja pale sebuleni tulipokuwa tunaweka vitu vizuri na kisha kuniuliza swali hilo. Nimeona ndio mama yangu, nilimjibu vile mama. Vizuri sana mwanangu, na nachokuomba usije nivua nguo huko mbele mama yako, maana ngazi unayokwenda ni tofauti kabisa na hii ambayo ilikuwepo mwanzo. Mwanangu, chonde chonde, ukawe makini sawa? Mama alizidi kunihisia vile mtoto wake wa kike wa pekee. Mama, mimi nakuhakikisha kwamba sitajaribu kukutia ni aibu hata kidogo, nilimjibu vile mama, na huko nilikuwa nimemkumbatia hivi. Nakushukuru sana kama itakuwa hivyo mwanangu, lakini nikuombe huko chumbani wako mara moja, alizungumza vile mama, na huko alikuwa anaongoza kuingia chumbani mwangu. Mama, si ningemaliza kwanza kuingiza vitu ndani? Nilimjibu vile mama yangu, kwa sababu nilijua kabisa alikuwa na maana gani kuniita muda ule chumbani kwangu. Hiyo kazi waachia kaka zako, wewe njoo mara moja, hatuchukui hata muda mrefu, sawa? Alikazia vile mama. Sawa mama, sikuwa na jinsi zaidi ya kumkubalia tu mama. Ndio mama, niliitikia vile wito huku nikiwa na keti kitandani karibu zaidi na pale ambapo alikuwa ameketi yeye. Mwanangu, hivyo najua kwamba ni kiasi gani sisi wazazi wako tunakupenda na kukujali, aliniuliza vile mama, na huku alikuwa anazikagua kagua nywele zangu muda ule. Mama, kuna kitu gani tena, mbona unanitisha? Nilimuuliza vile mama, na huku nilikuwa najitoa kwake na kuketi vizuri. Wala usiogope kabisa mwanangu, wewe si ujibu tu swali langu, alikazia vile kwenye swali lake mama. Nalifahamu hilo mama yangu, nilimjibu vile. Vizuri kabisa mwanangu, kama umelitambua hilo, nakuomba sana katika njia ambayo utaipita hakikisha kuwa unasafisha vizuri kwa kuondoa miba yote ambayo unaweza kukuzuia kuendelea na safari yako, sawa? Alizungumza vile mama kwa fumbo ambalo sikuweza kabisa kuling'amua jibu lake haraka lilikuwa ni kitu gani. Unamaanisha kitu gani mama kuzungumza hivyo? Nikamuuliza vile mama. Kaendelee tu na shughuli zako, lakini nilifanyia kazi hilo ambalo nimekueleza mwanangu. Aliinuka mama na kisha kutaka kuondoka. Sasa mama, unakwenda wapi ili hali hujanifafanulia? Nikamuuliza vile mama kwa mbele, lakini badala ya kujibu alichokifanya yeye, alitabasamu tu na kisha akaondoka zake nje na kuniacha kwenye dimbwi zito la mawazo. Atakuwa amemaanisha kitu gani? Nilikuwa najiuliza vile swali hilo nikiwa na keti kitandani mara baada ya kubaki peke yangu, lakini wakati nikiwa nawaza hilo, mara dirisha langu likagongwa. Kwa hivyo nikainuka na kwenda kufungua pazia kusudi nipate kumuona aliyokuwa amegonga alikuwa ni nani. Kitendo cha dirisha langu kugongwa kiliniinua pale kitandani mpaka dirishani na kutega sikio ili kubaini ni nani huyo, lakini kimya kilitawala tu. Ikabidi sasa nijibebe mpaka nje kuangalia ni nani ambaye alikuwa amegonga dirisha. Wewe Christina, unanyata kwenda wapi? Sauti ya mama ikanistua vile nikiwa nanyata kutoka nje. Kuna mtu amegonga dirisha langu mama, nilijibu vile na huku hofu ilikuwa imenishika kweli kweli, maana nilikuwa najua fika kwamba mama yangu alikuwa ni mtata kweli kweli. Baki hapa hapa na kwenda mwenyewe kumwangalia huyo mgongaji wa madirisha ya watu ni nani. Mama kanijibu vile na kuniacha pale sebuleni na kutoka nje. Haikuchukua muda mrefu akarejea tena ndani na kisha akaufunga mlango ule. Mwanangu, kesho inabidi nikupeleke hospitali, akaniambia vile mama. Hospitali? Hospitali kufanyaje mama? Nikamuuliza vile kwa mshangao kidogo. Na isiyoona maradhi ya mwanangu sio bure. Haiwezekani kabisa useme kwamba nje kuna mtu anakugongea dirisha ili hali hakuna mtu yoyote ule. Ama hata umeanza michezo yako ya kibaba baba? Mama kanauliza vile swali ambalo sikuwa nimelitarajia kabisa. Mama, maswali gani tena hayo ambayo unaniuliza? Nilimuuliza vile swali mama na kisha nikaingia chumbani kwangu na kufunga mlango, lakini haikuchukua muda. Mama alifika na kisha kugonga tena mlango. Christina mwanangu, hebu fungua mlango mara moja. Sikuwa na jinsi, nilifungua mlango na kisha akaingia na kuja moja kwa moja mpaka kitandani na kukaa. Najua umechukia mwanangu kwa nilichokiongea muda mfupi uliopita, lakini nikiwa kama mama ama mzazi nina jukumu la kuhakikisha kwamba unazifikia ndoto zako pasipo kuingiliwa na mtu ama kitu chochote kile ambacho kinaweza kukatiza ndoto zako mwanangu. Lakini kama umekwazika basi naomba nisamehe bure. Mama alizungumzia vile kwa kirefu kidogo, maneno ambayo yaliniingia vilivyo mtoto wa kike, na sikuwa na la zaidi isipokuwa kukubaliana tu na kile ambacho alikuwa amezungumza mama.
Haujafanya kosa lolote mama yangu, lakini wewe ndio naomba unisamehe mimi ambaye sikuelewa kabisa maana ya kile ambacho ulikiongea mama yangu. Nilizungumza pale na kumwegemea kifuani mama yangu, na kisha naye kwa kuonyesha kwamba alikuwa amekubaliana na mimi akanikumbatia tu pale pale kitandani. Nakushukuru sana mwanangu kama umenielewa mama yako. Naomba nikuache sasa. Mama alitoka na kisha kuniacha mle chumbani kwangu muda ule. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele na hatimaye siku ya kuacha wazazi wangu na kuelekea shuleni ilifika, na wazazi wangu walinifanyia kila aina ya maandalizi ambayo haya yangenisaidia kipindi chote ambacho nitakuwa shuleni, na ukizingatia kwamba shule ambayo nilikuwa naenda kusoma ilikuwa ni ya bweni, na kila kitu kilipokaa sawa niliwaga wazazi wangu pamoja na ndugu jamaa na marafiki pia. Mwanangu, tunakuomba ukifika huko shuleni zingatia sana masomo na sio kitu kingine chochote. Hiyo ndio itakuwa ni zawadi yako kwetu sisi. Baba kanihusia vile tukiwa pale stendi tukiwa tunasubiria usafiri. Nimekuelewa vizuri tu baba yangu, na ninakuahidi kwamba sitawaangusha kabisa wazazi wangu pamoja na ndugu zangu wote. Lakini nitawaombeni msiniache peke yangu katika safari yangu hii yenye kila aina ya hofu, kwa sababu mnajua vizuri bwana yenu sijawahi kabisa kuwa mbali na nyinyi kutoka nimezaliwa. Kwa hivyo naomba mnikumbuke kwa maombi. Sikuacha kuonyesha hofu yangu ambayo ilikuwa imenishika kipindi hicho, kwa sababu kuna muda nilikuwa natamani nikimbie ili nibaki nyumbani na shule kuachana nayo. Lakini upande wa pili wa nafsi yangu ulikuwa unaniambia kwamba Christina, nenda katimize ndoto yako. Kwa hivyo nikapiga moyo konde kuelekea shuleni. Mwanangu, na kuhakikisha kwamba siku zote tutakuwa nyuma yako kwa hilo. Ondoa mashaka kabisa mwanangu. Mama akanijibu vile na kuniondoa hofu ambayo nilikuwa nayo, lakini bado baba naye aliona ongezi maneno kidogo juu yangu. Mwanangu, kwenda huko usipate wasiwasi kabisa, kwa sababu huko utakutana na familia mpya kabisa ambayo hiyo ndio utaishi nayo kipindi chote cha masomo yako. Kikubwa akili yako ndio ikafanye kazi, kwa sababu hiyo familia mpya imegawanyika katika makundi. Kabla hajamaliza kuzungumza, mara basi lile ambalo ilikuwa ndio nilipande likafika. Kwa hivyo baba akakatisha na kuchukua mizigo yangu na kupakia kwenye basi hilo, na kwa mamangu alikuwa ananikumbatia na huku alikuwa analia, kitu ambacho kikanifanya na mimi nianze kulia muda ule ule. Mama, tunakwenda na muda, kwani huko nyumbani kwenu mkoagana? Ilikuwa ni sauti ya kuonda wa basi hilo. Mwanangu, nakutakia safari njema na masomo mema. Mama alizungumza vile huku akiwa ananishika mkono kwa lengo la kuagana na mimi, na kisha niliagana na baba na hatimaye nikaingia kwenye basi na safari ikaanza. Kwa muda wote huo nilikuwa na mtu mwenye mawazo sana, kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa nilikuwa nimeachana na wazazi wangu. Kumbuka kwamba nilikuwa sijawahi kabisa kukaa mbali nao hata kwa siku 3 ama 4 hivi, hata kwenda kuwasalimia kina bibi na babu hivi na kuishi huko kwa muda kidogo nilikuwa sijawahi. Yaani maisha yao nilikuwa ni kama kivuli chao hivi, lakini leo hii nimetengana nao. Hapa kwa kweli nikajikuta nilikuwa nabubujikwa na machozi tu kwenye basi. Binti, karibu biskuti. Ilikuwa ni sauti ambayo ilinistua kutoka kwenye mawazo ambayo haya yalikuwa bado tu amenikamata muda wote. Hakuwa ni mtu mwingine aliyekuwa amenikaribisha biskuti, bali alikuwa ni mzee ambaye alikaa kiti kimoja na mimi. Asante tu baba, nilimjibu vile mzee huyu. Chukua binti yangu, chukua za kutosha tu, alisisitiza vile mzee huyu. Nashukuru sana mzee wangu, zinatosha, nilimjibu vile mzee huyu ambaye alikuwa anaonekana mkarimu sana kwangu mimi. Unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana binti, kulikoni? Mzee huyu akaniuliza swali hilo kwa sababu muda wote nilikuwa natokwa na machozi tu. Na kuna kitu baba, nilimjibu vile. Na kuna kitu, mbona sasa muda wote huu unalia tu? Akaniuliza tena mzee huyu. Baba yangu, kinachoniumiza mimi ni kutengana tu na wazazi wangu ambao sijawahi kabisa kukaa nao mbali kutoka nimezaliwa. Nilimjibu vile vile mzee, na huko machozi alikuwa anachukua nafasi yake pia. Pole sana binti yangu, kwa hivyo unaelekea wapi? Akaniuliza vile. Nashukuru sana baba, naelekea shuleni, nilimjibu vile. Au umefaulu kujiunga na masomo ya sekondari, si ndio? Akaniuliza vile mzee huyu. Ndio baba, nimefaulu na hivi ndio naelekea shuleni. Nikamtajia na hiyo shule ambayo nilikuwa naelekea, lakini kitu cha ajabu ni kwamba kumbe yule mzee alikuwa ni mkuu wa shule hiyo ambayo mimi nilikuwa naelekea. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa binti yangu, ile ni shule ambayo ina mazingira mazuri tu ambayo utayafurahia, na ninakuhakikisha kwamba utayafurahia kweli kweli, na kuna muda utawasahau kabisa hata wazazi wako, na kuanzia sasa hivi mimi nitakuwa mlezi wako. Sawa sawa. Mzee huyu ambaye ndiye mkuu wa shule hiyo akanitoa wasiwasi. Nashukuru sana mzee wangu kwa kunitia moyo, nilimjibu vile, na huko nilikuwa nafuta machozi. Mara baada ya mwendo mrefu sana hatimaye tuliwasili mwisho wa safari yetu ambayo hii ilituchukua takriban masaa 2 kufika.
Tumeshafika binti yangu, mkuu wa shule akaniambia vile akiwa anachukua mizigo yake juu ya kelia ya ndani ya basi ile, na mimi nikachukua begi langu ambalo hili lilikuwa mle mle ndani ya basi pia, na kisha tukaanza kushuka. Nikachukua begi langu mle ndani na kisha tukashuka kwenye basi hilo. Nilianza masomo yangu ya upili shuleni hapo bila kuwa na shaka yote ile, kutokana na kwamba mkuu wa shule alikuwa karibu yangu kama mtoto wake kabisa. Hali hii ikaanza kunifariji mno kiasi kwamba nikajikuta nikiwa naanza kusahau hata mazingira nyumbani taratibu. Kiukweli shule ilinipenda sana na mimi nikaipenda pia. Hali hiyo ilipelekea kuwa ndani ya wanafunzi 5 bora darasani kwangu tuliokuwa tunafanya vizuri, na ndani ya hiyo 5 bora nilikuwa nashika nafasi ya 3, kitu ambacho kilikuwa kinamfurahisha sana mkuu wa shule pamoja na wazazi wangu kule nyumbani. Ilikuwa ni heshima kwangu kuwa miongoni mwa vinara darasani, na katika hiyo nafasi yangu pia naweza kusema kwamba mimi nilikuwa kinara, kwa sababu mbele yangu katika nafasi hizo mbili zilikuwa zimeshikwa na wavulana. Kwa hivyo kwa wasichana mimi ndio nilikuwa ni kinara. Hali hiyo ikanifanya kuanza kujiamini sana, na ilipofika muhula wa pili wa kidato hicho hicho cha kwanza pia nikachaguliwa kuwa kiongozi wa bweni letu la Uhuru. Hii kwangu ikanifanya niendelee kujiona mtu muhimu sana katika shule yangu, kwa sababu bwenini pamoja na darasani pia walinipachika jina la sister kutokana na vile ambavyo nilikuwa nikionekana pamoja na tabia zangu, ikiwa na pamoja na kutokuwa karibu na wavulana ambao hawa walikuwa wapitu na msichana yoyote ambaye alikuwa anawavutia katika macho yao. Maisha yalizidi kusonga mbele pale shuleni, na kama unavyojua chini ya jua kuyashinda maajabu kwa 100% huwa inakuwa ni ngumu sana. Kama nikajikuta nikiwa naangukia mikononi mwa kijana mmoja ambaye huyu anaitwa Mesha Kiwitonga. Alikuwa kinara wa kidato cha 3. Nilishindwa kabisa kuyahimili majaribu kutokana na kwamba Mesha yeye alikuwa anaaminiwa sana na mkuu wetu wa shule, na alikuwa amempatia jukumu la kuendelea kunipika ili niwe mkali zaidi kitaaluma, na kumbe alikuwa amekosea. Mesha alinishawishi na kisha nikashawishika na kujikuta nilikuwa nashiriki tunda, japo ilikuwa ni mara moja tu. Japo ilikuwa ni mara moja, lakini huwezi kuamini, hiyo ndio iliniharibia kabisa safari yangu ya masomo, kwa sababu nikajikuta nilikuwa napata mimba katika umri mdogo sana, chini ya miaka 14. Mwanangu, ndio umefanya kitu gani sasa? Mbona nilikuwa nakuamini sana mwanangu, na tena katika hilo ulilidhihirisha katika masomo yako mwanangu, kwa sababu ulikuwa unafanya vizuri. Ni kitu gani kilikuchanganya mwanangu, na unafikiria nitaiweka wapi sura yangu mimi? Mama aliniuliza pale maswali mfululizo ambayo yaliniumiza sana katika moyo wangu, na muda ule wote baba yeye alikuwa anashindwa kabisa hata kuzungumza chochote. Alikuwa amebaki tu kwenye kodolea macho tu mbele ya meza ya mkuu wa shule. Hakika nilikuwa natamani ardhi ipasuke kusudi niingie huko ili nikwepe aibu ile ambayo ilikuwa mbele yangu, kwa sababu walioshiriki kunishawishi wenyewe na wapenzi wao walikuwa salama kabisa. Lakini kwangu mimi pamoja na maisha kimambo yalikuwa tofauti kabisa. Nililia sana mbele ya mkuu wa shule na wazazi wangu pia, lakini bado haikusaidia kabisa kitu, kwa sababu mkuu wa shule yeye alikuwa anasimamia kanuni. Mwanangu Christina, ulikuwa mfano wa kuigwa shuleni hapa, na kila mwanafunzi alikuwa na kuiga wewe, lakini sasa umeleta aibu shuleni. Yuko wapi yule Christina ambaye alikuwa na ndoto nyingi? Sina cha kukusaidia mwanangu, na muda huu tuelekee nje ambako huko kama ilivyo kawaida yetu kwa mwanafunzi anayekwenda kinyume na sheria za shule anapata adhabu kali ikifuatiwa na kufukuzwa shule. Maneno ya mkuu wa shule yakanichoma moyo, nikajikuta niko naishiwa nguvu kabisa taratibu, lakini hiyo bado haikusaidia kitu chochote kile. Baba yangu, hivi kweli huwezi kabisa kumsaidia mwanangu katika hili? Mama kamuuliza vile mkuu wa shule. Kaa kimya wewe. Afanye kitu gani sasa wakati ujinga wake mwenyewe alafu nawapa kazi tu watu wengine? Baba akamjibu vile mama kwa ghadhabu na huku alikuwa anatoka nje. Hilo ni gumu sana kuwasaidia wazazi wangu. Zaidi ya kumrudisha nyumbani binti yako basi. Mkuu wa shule akamjibu vile mama. Hakukuwa na jinsi. Tulitoka nje ambapo tuliwakuta wanafunzi wote wakiwa mstarini tayari kwa kusikiliza kile ambacho kilikuwa kimewafanya kuwa pale muda ule. Lakini upande wa pili macho yangu yaligongana na macho ya Meshaki, mtu ambaye nilikuwa nimemchukia ghafla katika maisha yangu yote. Alikuwa amepigisha magoti na mwalimu wa nidhamu pembeni yangu. Wacha niende tu kwenye pointi yangu moja kwa moja ambayo imetufanya tukusanyike hapa muda huu, kwa sababu sina maelezo marefu kutokana na kitu kuwa wazi kabisa. Mbele yenu kuna wanafunzi wenzenu ambao hawa mnaofahamu vizuri kabisa kutokana na uwezo mkubwa sana darasani, lakini uwezo wao waliuhamishia kwenye darasa jingine kabisa la mapenzi. Mnawaona? Mkuu wa shule mara baada ya maelezo marefu aliwauliza wanafunzi ambao jibu lao lilikuwa ni moja tu kwamba ndio walikuwa wanatuona vizuri sana.
Sasa hawa watakwenda kupata adhabu ya viboko 4 kila mmoja, na kisha watapatiwa barua ambazo zitakuwa zimewaondoa moja kwa moja hapa shuleni kwetu. Mesha akisogea karibu na mwenzangu hapo, mnajidai kwamba mnagombana, mbona mlipokuwa peke yenu haikuwa hivyo? Mesha akaliinuka na kuja karibu yangu na kisha akapiga magoti, na hapo mwalimu wa nidhamu akakabidhiwa jukumu la kutuadhibu, na ndivyo ilivyokuwa. Mara baada ya viboko vile tulikabidhiwa barua ambazo hizi zilikuwa ni kama kadi nyekundu kwetu. Hatukuweza kabisa kuendelea na masomo kuanzia hapo. Wazazi sasa mnakabidhiwa rasmi kabisa watoto wenu ambao walikuwa wanasoma hapa, na wakati sisi tunaendelea kutekeleza sheria za shule, lakini kumbe wao walikuwa na yao tu katika mioyo yao. Tuwatakie maisha mema katika safari yenu mpya kabisa kwenye ulimwengu mliouchagua. Tulikabidhiwa zile barua na huko machozi yalikuwa yananibubujika, na hilo lilikuja mara baada ya kuwaona wanafunzi ambao walikuwa marafiki zangu walikuwa nalia sana pia. Ilikuwa ni ishara ya kuniaga na kuniuliza ni kwa nini nilikuwa nimefanya vile. Tulitoka nikiwa na begi zangu za nguo na kuelekea stendi ya mabasi tayari kwa safari ya kuelekea nyumbani. Meshack yeye alifuatwa na kaka zake wawili ambao hawa walionekana kwamba walikuwa na uwezo kwa sababu walikuja na gari yao ambayo hii ilimchukua na kuondoka zao. Hakika moyo wangu uliniuma sana kwa kile ambacho kilikuwa kimenipata. Nilikuwa nawaza sana kwamba nitaonekana vipi kwa majirani, ndugu pamoja na jamaa na marafiki wengine tukifika kule nyumbani. Tulifika nyumbani na huku baba alikuwa hataki kabisa kuniangalia usoni muda ule, na hali hiyo ilibadilika zaidi mara baada ya kuwasili nyumbani. Niligeuka nyuma kumtazama mama ambaye huyo alikuwa anazungumza na simu, lakini akaniona na bila shaka alijua kabisa ni kwa nini nilikuwa nimegeuka kumtazama. Tutazungumza vizuri ndugu yangu, kwa kwanza nazungumza na mtu mmoja hapa ananisubiri. Mama alimtaarifu vile yule ambaye alikuwa anazungumza naye, na kisha akanifuata pale ambapo nilikuwepo mimi. Unasubiri kitu gani sasa Matare, ndio umeshakuwa mgeni hapa? Akaniuliza swali hilo na alikuwa ananiongoza ndani kwa kunishika mkono. Mama, najua nimewakwaza sana na kuwatia aibu, lakini naomba mnisamehe. Nilimsihi vile mama yangu katika janga ambalo lilikuwa limenipata. Kwa unamaanisha kitu gani? Hayo tumeshaongea tayari njiani pamoja na kule shuleni. Kwa sasa hivi hatuna jinsi zaidi ya kukubali matokeo tu. Akanijibu vile mama yangu akiwa anauweka kwenye kochi mkoba wake. Ni kweli kabisa mama, lakini baba anaonekana kwamba bado ana chuki kabisa na mimi. Naomba kuniombea basi msamaha kwake, niko chini ya miguu yenu jamani. Nilimwomba vile mama yangu nikiwa chini ya miguu yake kusisitiza ombi langu, lakini kabla mama hajajibu, mara mlango wa chumbani kwao ulifunguliwa kwa nguvu kweli kweli. Unasemaje wewe Christina? Hivi ni mzazi gani mjinga ambaye anaweza kufurahia ujinga ambao umeufanya wewe? Naomba nisikilize binti yangu kwa makini. Muda wote nilikuwa kimya bila kuzungumza chochote njia nzima, na sio kwamba sikuwa na lolote la kuzungumza. Hapana, nilikuwa nazuia tu hasira zangu zisiweze kunitawala, na kwa hilo nilifanikiwa mwanangu. Lakini kiufupi ni kwamba nina hasira za juu sana na wewe ambazo sijui kabisa hata zitaisha vipi. Baba alizungumza vile na huku alikuwa ametoa macho aliyokuwa amepambwa na machozi, na huku alikuwa ananisogelea pale ambapo mimi nilikuwepo. Nililiona hilo na mimi nikawa narudi nyuma taratibu, lakini kabla hajafanya lolote juu yangu, mara mlango uligongwa na kumsimamisha baba kunisogelea. Sikujua kabisa kilikuwa ni kitu gani ambacho alikuwa anahitaji kukifanya juu yangu, japo harufu ya kichapo ilikuwa inanukia. Akanipita na kisha kunisukumia kwenye kiti ambacho kilikuwa pembeni yangu na kunifanya nianguke pale, lakini yeye hakujali zaidi, alifyonza tu na kuelekea kule mlangoni. Ah, karibu sana mzee Makasi bwana. Baba akiwa akajiweka sawa alimkaribisha vile mzee huyo ambaye huyu alikuwa ni jirani yetu pale mtaani. Nashukuru sana mzee mwenzangu, vipi mmerudi salama? Nikiwa naingia kwangu nikasikia makelele, nikaona kwamba nipite mara moja. Alijieleza vile mzee Makasi. Umeanza mambo yako sasa mzee Makasi, eh? Sasa mambo ya mimi kurudi na familia yangu yanakuhusu kitu gani wewe? Mbona mimi sijawahi kabisa kuingilia mambo ya familia yako? Ama wewe ndio bwana ripoti? Mama alimmimenia maswali mzee Makasi ambayo alimtoa macho na kijasho kwa mbali. Ni kama akiwa anaingiza mkono mfukoni na kutoa kitambaa ambacho hiki alikipeleka usoni kufuta jasho ambalo lilikuwa limeshaanza kumtoka. Naomba nisamehe sana mzee mwenzangu. Haikuwa kwa ubaya, nilipita kwa mazuri tu. Alijikaza vile kujibu mzee Makasi na huku alikuwa anajivuta kurudi nyuma. Naomba uondoke kwangu mara moja kabla sijakugeuza bucha sasa hivi. Baba alizungumza vile huku akiwa anaingia chumbani kwake, hali iliyomfanya mzee Makasi kutoka mkuku mkuku pale pale. Na mara baada ya baba kurudi akiwa na panga mkononi, hakumkuta kabisa mzee Makasi, na kama haitoshi alitoka mpaka nje kuhakikisha kama alikuwa ameondoka kweli au la. Toka hapa haraka kabla babako hajaingia. Hauoni alivyovuruga wewe? Atakutoboa toboa huo mtumbo wako huo.
Alizungumza vile mama na huku alikuwa ananivuta mkono, na sikuwa na jinsi, nilifuata maneno ya mama yangu tu. Lakini ile tunafika kwenye mlango wa kuingilia chumbani kwangu, baba alikuwa ameshaingia ndani. We, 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 we. Unakwenda wapi wewe? Haraka rudisha hiyo mirungi yako hapa kabla sijakufuata huko huko. Alizungumza vile kwa sauti ya kufoka baba na kunifanya kushindwa kabisa kuvuta hatua mbele. Nilijikuta nilikuwa natulia kwa hofu kubwa katika moyo. Baba Christina, hebu punguza hasira zako basi. Ni kweli kabisa mtoto katutia aibu, lakini tunatakiwa kwanza kukaa naye. Hawezi kujua hiyo mimba yake aliipataje. Mama alijaribu kunitetea vile, lakini nadhani alijuta kimoyomoyo kwa hatua yake ya kunitetea kwa kile ambacho kilimkuta, kwa sababu baba aligeuka na kisha kumshindilia kofi ambalo lilimpeleka sakafuni pale pale. Unazungumza kitu gani wewe? Na tena ukae kimya kabisa wakati kidume anazungumza. Najua kabisa kwamba unafahamu kila kitu juu ya mwanawe, lakini ulikaa kimya tu, ama ulifikiria kwamba mimi siwezi kuyajua haya? Angalia sasa, mashavu yamekushuka kama kiajuza cha miaka 160 huko. Maneno ya baba yakanifanya kupata ubaridi mwili mzima pamoja na vipele vya baridi kunitoka, kwa sababu mama yangu alikuwa husiki kabisa kwa namna yoyote ile na ujauzito wangu mimi. Baba, ni kwa nini unamfokea hivyo mama yangu? Makosa ni ya kwangu mimi. Kwa nini sasa unampiga hivyo mama? Kama umedhamiria kufanya jambo basi ni bora ulifanya kwangu mimi mwenyewe kuliko unavyomfanyia hivyo mama yangu ambaye hahusiki kabisa. Nilizungumza vile, lakini ghafla nikajikuta nikiwa nakutana na mkanda ambao huu sikujua kabisa hata alikuwa amevuaje kutoka kwenye suruali yake, maana nilikuwa nimeshtukiwa tu ukitua mgongoni mfululizo. Wewe ni nani mpaka unanipangia kitu cha kufanya mimi? Umefanya kwako huko shuleni, umeona haitoshi, unanivimbishia bicho lako na mimi hapa nyumbani, si ndio? Sasa ngoja nikuonyeshe mimi ni nani. Alipozungumza vile akaanza kusogea pale ambapo nilikuwa nimesimama ili kusudi anikamate. Wakati ule mama yeye alikuwa ameshajifungia chumbani kwao na huku akiwa analia. Ujio ule wa baba, nikajua kabisa kwamba hakuna usalama tena. Nilichoamua kukifanya muda ule ilikuwa ni kuokoa tu roho yangu. Kwa hivyo nikaangaza ni wapi ambapo naweza kupita bila kukamatwa, lakini sikuweza kabisa kupaona. Lakini kwa kasi ya ajabu nikajikuta nilikuwa napita katikati ya miguu yake kama panya, na kwa kuwa hakuwa ametarajia jambo hilo, akajikuta yuko chini ya kochi. Amefikaje hakujua kabisa. Kwa usalama wako simama mwenyewe kabla sijakukamata, mwana haramu mkubwa wewe. Alinitishia vile kwa maneno yake akiwa juu ya kochi, asijue kabisa la kufanya. Wakati ule mimi nilikuwa mlangoni nikiwa nafungua. Utanisamehe sana baba yangu, kukisubiri kichapo mwenyewe hapana kabisa. Nilimjibu vile na kisha kutoka mbio nje ambako giza lilikuwa limetanda kiasi cha kutokujua kabisa mbele kulikuwa na kitu gani, lakini mimi sikujali. Nilitimua mbio nikiwa sifahamu kabisa nilikuwa naelekea wapi, lakini muda ule nikiwa mita kadhaa mbele niliuona mwanga nyuma yangu, na mara baada ya kugeuka kuangalia ni nini ambacho kilikuwa kinamulika, niliweza kumwona baba alikuwa anatoka na kunifuata. Unaona sasa mtoto amekimbia, unajua anaelekea wapi? Na kumbe mbele yake alikuwepo mama ambaye huyu ndiye alikuwa anamuuliza swali hilo ambalo niliweza kulisikia vizuri kabisa, maana kwa mbali kabisa kutoka pale ambapo nilikuwepo mimi. Lakini baba yeye hakujibu kitu zaidi ya rudi tu ndani na kubamiza mlango kwa hasira na kumwacha mama pale pale nje. Hali ile ilinaumiza sana na kujikuta nikiwa namhurumia sana mama yangu kwa yale ambayo alikuwa anayapitia kwa ujinga wangu mwenyewe. Nilikuwa natamani kurejea tena pale ambapo alikuwa amesimama, lakini wazo jingine likapingana na mimi na kunitaka nisonge mbele zaidi. Potelea mbali. Wacha nisonge mbele tu, mamangu atanisamehe sana kwa maamuzi yangu niliyoyachukua. Nilijisemea vile na huku nilikuwa naondoka na kutokomea gizani tu. Kulipambazuka na harakati za hapa na pale zilianza, japo baridi lilikuwa ni kali sana, lakini sikujali hata kidogo. Nilijivuta vile vile kutoka kwenye ile gari bovu ambalo hili ndio nilikuwa nimelala ndani yake lililokuwa mtawa kutoka pale nyumbani, na kuangaza huko na kule, na kisha kuendelea tu na safari yangu. Mikono ilikuwa kifuani kutokana na baridi ambayo ilikuwa inapuliza. Unajua tena mikoa kama ya Iringa pamoja na Njombe kule kwake na Felix Mwenda kulivyokuwa na baridi kali. Kwa hivyo nilikuwa nateseka sana na baridi asubuhi ile. Christina, Christina, nikajikuta nilikuwa naitwa kutoka nyuma yangu na kunifanya nigeuke ili kuona ni mtu gani ambaye alikuwa ananiita. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni rafiki yake na mama ambaye huyu alikuwa anafanya kazi kwenye kituo fulani cha mafuta. Nikajua kabisa kwamba nilikuwa nimedakwa. Ikabidi sasa nisimame ili kumsikiliza mama huyu alikuwa ananiitia kitu gani. Haujambo mwanangu, akaanza kunisalimia vile. Si jambo mama, shikamoo, nilimjibu vile mama huyo, na yeye alikuwa ananisogelea hivi. Asubuhi yote hiyo unaelekea wapi mwanangu? Si ulikuwa shuleni, mbona uko huku sasa?
Akaniuliza vile maswali mfululizo ambayo alinifanya nishindwe kabisa kuanza lipi la kujibu. Nilirudi tu mara moja mama, lakini leo jioni narejea tena shuleni, nikamjibu vile. Okay, vizuri. Sasa alfajiri yote hiyo unaelekea wapi na ukiwa hauna hata sweta katika mwili wako? Akaniuliza vile mama huyo. Naelekea kwa mjomba Lusungu, mama ameniagiza. Nilimdanganya vile mama huyo. Lusungu? Akaniuliza vile. Ndio. Sasa huko naelekea wapi wakati mjomba wako Lusungu anaishi huku? Uongo wangu ukadakwa na mama huyo, kwa sababu uelekeo wangu muda ule ulikuwa ni tofauti kabisa na kule ambako alikuwa anaishi mjomba Lusungu. Kwa hivyo nikafikiria nimjibu kitu gani mama huyo ambaye niliona na nipotezea muda wangu tu. Mbona kimya sasa? Alafu Christina, mbona ni kama kuna tatizo na nificha hivi? Akaniuliza vile swali jingine ambalo hilo likanifanya nitoke mbio na kumwacha akiwa ananitolea macho tu asijue ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya. Nilikimbia mpaka kwa wazazi wa rafiki yangu Lilian ambaye huyo nilikuwa nimechaguliwa naye kwenye shule moja, na mara baada ya kufika niligonga mlango kwa muda, na kwa bahati alikuja mama yake na kunifungulia. Hey Christina, vipi, umefuata kitu gani hapa? Akaniuliza vile. Naomba msaada wako mama yangu. Nyumbani wamenifukuza, hawataki kabisa hata kuiona sura yangu. Nilimjibu vile mama Lilian. Kwa hivyo nafikiria kwamba kwa ujinga wako uliofanya huko shuleni tunaweza kukubali hapa kwetu, sio? Ama unafikiri taarifa zako hatuna? Mama huyo akaniuliza vile. Mama yangu, naomba msaada wako, najua nimekosea ndio, lakini nahitaji kusikilizwa pia na kusaidiwa. Lakini wazazi wangu hawajanipatia nafasi hiyo hata kidogo. Kwa hivyo nimekuja hapa nikiamini kwamba wewe unaweza kunisaidia kwa hilo. Nilijitetea vile nikiwa nimejikunyata, na huku yeye alikuwa ameushikilia tu mlango kama vile alikuwa hataki niingie ndani. Kabla hajazungumza lolote juu ya ombi langu, kuna mtu alikuja nyuma yake na kumfanya kuwa mpole kwa muda kabla ya kuendelea na mimi. Kuna kitu gani asubuhi yote hii? Aliuliza vile swali mume wake mara baada ya kukutana pale mlangoni. Mama Lilian akanitazama kwanza kabla ya kujibu swali hilo na kisha alimgeukia mumewe. Si huyu hapa Christina kutoka huko alikotoka na kitabu chake, eti anahitaji hifadhi kwetu sisi? Alimuuliza vile mume wake. Kitabu chake kivipi? Huyu si alishakwenda shule, nini kimemkuta huko? Baba Lilian akamuuliza vile mke wake. Shule? Eti shule mume wangu bwana. Wa kusoma yuko wapi hapa sasa? Huyu Christina na tumbo hilo ndo aende shule? Mama Lilian alitokwa na maswali ya kinafiki na huku alikuwa anashika kiuno chake kiasi cha kunitia hasira. Na pale ndipo nilipobaini kwamba hakuna msaada ambao ninaweza kuupata. Ndipo nilipokuna kichwa na kufikiria nifanye kitu gani kwa muda ule, kwa sababu nyumbani moto umewaka na sikuwa tayari kabisa kurudi kule nyumbani. Samahani wazazi wangu kwa kuamsha mapema kiasi hiki. Inawezekana nilidanganywa tu na akili yangu kuja mahali hapa. Ikanibidi tu niombe radhi na huku nikiwa narudi nyuma tayari kwa kuondoka. Mbona unarudi nyuma, unakwenda wapi sasa? Baba Lilian akaniuliza vile, lakini sikujibu chochote, nikashika njia na kuondoka mahali pale. Achana naye huyo, kazi ya umalaya tu. Yaani umri mdogo lakini vya kikubwa kama alizaliwa navyo. Nenda kafie mbele huko na sio hapa. Mama Lilian alizungumza vile maneno hayo ambayo alikuwa amejaa maudhi ndani yake, lakini sikujibu lolote lile zaidi ya kukaza hatua tu. Nilitoka pale na kisha kukata mitaa kama mitano hivi, na kisha nikaibukia kwenye stendi ndogo ya mabasi. Pale nikajizungusha zungusha ili kujua naweza kufanya kitu gani kwa wakati ule. Mwili mzima ulikuwa umetoka vipele tu vya baridi kutokana na baridi kali ambalo hili lilikuwa linapuliza ile mbaya muda ule, kiasi cha kunisogeza kwenye banda moja ambalo hili kwa linatumika kuuzia matunda. Hapo nikajituliza kidogo, lakini kabla sijafanya lolote alikuja mtu mmoja ambaye huyo alionekana kulala kwenye mapipa ya pombe kutokana na kinywa chake kutoa harufu mbaya, wanafikiria kala mzoga wakati akiwa anazungumza. Wanafanya kitu gani hapo? Haujui kama hii ofisi ya watu hii? Alinauliza vile maswali mtu huyo. Samahani, nilijua muda wa kufungua haujafika, ndio maana nikaona nije nijiegeshe hapa. Nilimjibu vile mtu huyo, na huko nilikuwa najivuta nyuma kumkwepa tu. Ujiegeshe kwani hapa ni maegesho ya magari hapa? Hebu inuka utoke hapa haraka. Ndio nyinyi mnatumwa na wazazi wenu kutubebea nyota zetu za biashara. Alifoka vile na huko alikuwa ananisogelea kutaka kunidaka. Nikatoka mbio katika eneo hilo. Nilitembea na huko nilikuwa nina hofu kubwa sana, kwa sababu nilikuwa nahisi dunia yote ilikuwa inanizomea mimi tu muda ule, na ilikuwa inanifanya kumwogopa kila mmoja ambaye nilikuwa nakutana naye asubuhi ile. Lakini nilikuwa natembea, mara lilifika basi dogo aina ya Costa ambalo hili lilikuwa na kibao kwa mbele kilichokuwa kinasomeka Makambako na kisha kusimama. Abiria waliokuwa pale stendi waliokuwa wanaelekea huko walisogea na kisha kupanda, na mimi nikaona hakuna muda wa kupoteza zaidi ya kupanda tu, japo nilikuwa sina hata senti moja mfukoni. Nilikuwa na umri mdogo sana kwa muda ule.
Japo mwili wangu ulinifanya nionekane kwamba nilikuwa ni mkubwa. Kwa hivyo mara baada ya kupanda nikatafuta kiti ambacho kilikuwa tupu na kisha nikakaa, na safari ya kuelekea Makambako huko ikaanza. Ni sehemu ambayo nilikuwa naisikia tu kwa watu kwamba kulikuwa na mji unaitwa Makambako karibia na Njombe. Watu ambao walikuwa wanafika kwenye mji huo walikuwa na usifia kwamba ulikuwa ni mji uliochangamka kweli kupita maelezo. Kwa hivyo nikaona utakuwa ni salama kwangu kwa kipindi chote ambacho hiki nitakachokuwa hapo. Lakini wazo ambalo likaja kunigonga na kutoka kichwani mwangu lilikuwa ni nauli tu. Nilikuwa na waza tu nitamwambia kitu gani konda akifika na kudai nauli yake, lakini wazo hilo nikalipuuza tu na kupiga moyo konde kwamba liwalo na liwe tu, wacha niendelee kusubiri. Alifika yule mhudumu wa basi na kisha kuanza kukusanya nauli katika upande wa pili wa siti ambayo mimi pia nilikaa huko, na huko alikuwa ameegemea kiti ambacho nilikuwa nimekaa mimi, na huko mimi nilikuwa namuomba Mungu tu aniepushe na aibu ambayo hii inakwenda kunitokea muda si mrefu. Nilijinamia pale kwenye kiti kama vile nilikuwa ni mgonjwa wa tumbo hivi. Yote ilikuwa ni kumchanganya tu konda huyo. Dogo, vipi unaumwa? Lilikuwa ni swali ambalo aliniuliza vile konda huyo mara baada ya kugeuka upande wetu na kunikuta mimi nimejikunyata tu kwa maumivu. Tumbo linaniuma kaka yangu, nilimjibu vile nikiwa nageuka upande wa dirishani. Pole sana, litatulia, tujikaze. Naomba nauli yako tafadhali. Maneno yake ya mwanzo yalinipatia tumaini, lakini haya ya mwisho yalinichanganya kweli kweli. Nikajua kwamba muda wa kumbuka ulikuwa umeshafika sasa. Ungempatia muda kwanza wa kujisikilizia tumbo lake jamani, nauli atakupatia tu. Mama mmoja aliyekuwa pembeni yangu alimjibu vile konda huyo. Ni kweli kabisa mama yangu anachokisema, lakini nahitaji kufunga hesabu za bosi sasa hivi yani. Kondakta alimjibu vile mama yule na kumfanya mtazame kwa muda, kisha akanitazama na mimi ambaye nilikuwa nazidi kujishikashika katika eneo la tumbo ambalo kama vile lilikuwa linazidi kuniuma hivi. Alichokifanya mama yule, alifungua pochi yake ambayo alikuwa ameishika na kisha kutoa noti ya shilingi 10,000 na kisha kumpatia. Binti, unaelekea wapi? Lilikuwa ni swali kutoka kwa mama huyo ambaye sikujua kabisa alikuwa anatokea sayari gani ambayo ni tofauti kabisa na hii ambayo inaitwa dunia. Abe, nikajikuta naitika vile kama vile nilikuwa sijasikia swali lake ambalo alikuwa ameliuliza. Anauliza unaelekea wapi? Kondakta akaona kwamba sisitiza mara baada ya kuona kwamba ni kama nilikuwa sijasikia vizuri swali ambalo nilikuwa nimeulizwa kabla na mama huyo. Naelekea Makambako, nilimjibu vile, na huko nilikuwa najitahidi kutaka kukaa vizuri. Hapana, haina haja ya kuinuka. Nilikuwa nahitaji kujua tu kwamba unaelekea wapi kusudi nikulipia nauli. Mama huyo akanitaka nisijitingishe tingishe kwa kuhofia kwamba nitaongeza maumivu zaidi. Nashukuru sana mamangu kwa msaada wako. Mungu akubariki sana mama. Nilimshukuru vile mama huyu nikiwa nakaa vizuri kama vile hali ya unafuu ilikuwa imekuja hivi. Usijali kabisa binti yangu, mimi naitwa Mama Fabiana, ni mkazi wa Makambako hapo hapo. Na wewe ni nani na unakwenda kwa nani pale Makambako? Swali hilo likanitoa kwenye mstari na kujikuta nikiwa naishia kutoa macho tu, kwa sababu kiukweli sikuwa na ndugu yoyote huko Makambako ambaye nilikuwa namjua. Nikajikuta nilikuwa nampatia jibu ambalo hata sikujua kabisa lilikuwa limekujaje. Mimi naitwa Harriet na mtoto wa mzee mmoja anaitwa Nangano. Nilimkazia macho tu wakati nikiwa namjibu vile. Mzee Nangano anaishi sehemu gani pale mjini Makambako? Ni kama sio jina geni hilo kwangu. Maneno yale ya Mama Fabiana yakanipatia nguvu ya kumshindilia uongo zaidi, huku mkono wangu mmoja ulikuwa tumboni bado. Anaishi njia ya kuelekea Njombe kule. Sijui kabisa eneo hilo linaitwaje kwa jina, maana wanakuja mara moja moja tu. Nilimjibu vile Mama Fabiana nikiwa na uhakika kwamba nilikuwa nimemshinda. Unataka kuniambia kwamba mzee huyo sio mzazi wako? Akaniuliza swali hilo jingine tena. Ndiyo mama, huyo ni baba mkubwa ambaye kafuatana tu na babangu mzee Obote. Bila shaka majibu yangu yalimridhisha sana, kwa sababu nilimshuhudia akiwa anatingisha kichwa kwa ashiria kwamba alikuwa ameelewa. Okay, vizuri. Kwa hivyo kwa sasa hivi unajisikiaje? Akaniuliza vile. Kidogo mama, naona maumivu yameanza kupungua. Nikiwa najibu swali hilo, mara kondakta akasikika akiwa anatoa taarifa kwa abiria. Abiria wetu, poleni sana kwa safari na poleni pia kwa usumbufu wote ambao umetokea ndani ya basi. Ndiyo tunaingia ndani ya mji wa Japipo hivi. Kwa hivyo kila abiria aanze kujiandaa, na kwa wale wanaoelekea mkoani Njombe pia mtabakia ndani ya basi mpaka pale ambapo tutawapatia utaratibu. Alimaliza vile kutoa utaratibu. Umesomeka kamanda. Ilikuwa ni sauti ya abiria mmoja wa kiume ambaye huyu alikuwa amekaa kiti cha nyuma cha basi hili na kuwafanya abiria wengine pia kuanza kucheka kutokana na staili yake ya uongeaji. Gari likaingia ndani ya stendi ya Makambako na kisha kusimama. Ndipo kila mmoja sasa alichukua kilicho chake na kushuka, na mimi ambaye sikuwa najua kabisa naelekea wapi, mara baada ya kuteremka, mikono ilikuwa kichwani tu kwa hofu.
Nilishuka na kuanza kuangaza huku na kule kuangalia naenda wapi. Mara baada ya kuangaza kwa muda, nikaanza kujivuta kidogo kidogo kuwafuata abiria wengine ambao hawa walikuwa wanashuka ndani ya basi, na huku yule mama aliyekuwa amenilipia nauli alikuwa busy tu na konda kutoa mizigo kwenye basi. Nilitamani sana kurudi na kumweleza ukweli, lakini nikahofia na kisha nikaachana naye. Na kumbe wakati nikiwa naendelea tu kujikanyaga kanyaga pale pembeni, yule mama aliweza kuniona na kisha kunifuata. Harriet, mbona kama hujui kabisa na kwenda? Kama umesahau si uulize tu wenyeji wa eneo hilo? Akaniuliza pale mara baada ya kunifikia pale ambapo nilikuwa nimesimama. Niligeuka na kisha kumtazama Mama Fabiana kwa muda. Nilianza kulia tu badala ya kumjibu. Mama Fabiana aliachana na mizigo yake na kunifuata pale ambapo nilikuwa nikilia. Unalia nini tena mwanangu? Akaniuliza pale mara baada ya kunifikia. Hamna kitu mama, nilimjibu vile. Hamna kitu tena wakati nakuona kabisa unalia? Akaniuliza vile kwa mshangao. Nilikudanganya mama yangu, naomba unisaidie, nilimjibu vile Mama Fabiana. Kivipi sasa ulinidanganya Harriet? Akaniuliza vile na huku alikuwa ananifuta machozi. Kiufupi ni kwamba mimi sifahamu kabisa wapi naenda, japo najua wapi nimetoka. Inaniuma sana mama yangu, nilimjibu vile na huku nilikuwa naendelea kulia tu. Si uliniambia kwamba unakuja kwa baba yako mkubwa au? Akaniuliza vile Mama Fabiana. Ni kweli kabisa mama, lakini hakukuwa na ukweli wowote ule katika hilo mama yangu. Nilidanganya tu, nilimjibu vile Mama Fabiana. Kivipi sasa binti yangu? Akaniuliza vile, lakini badala ya kumjibu nikaishiwa nguvu na kuanza kulia zaidi, kwa sababu jambo hilo likaniletea ganzi katika mwili. Mama Fabiana alipoona vile akajua kabisa kwamba atajaza watu pale stendi ambapo tayari walikuwa wameshaanza kujongea katika eneo hilo. Alihofia atasababisha mtafaruku ambao wasingeweza kabisa kuhimili katikati ya watu. Kwa hivyo kanivuta mpaka kwenye bajaji ambayo hii ilikuwa imefika mara baada ya kuita kwa haraka, na kisha tukaingia ndani ya bajaji ile. Je, ni kitu gani kitaendelea? Simulizi yetu inaitwa Inatosha Mama Mkwe. Tumeanza kuiona safari ya mtoto Christina kutoka anamaliza darasa la 7 mpaka anajiunga kidato cha kwanza, baadaye kupata ujauzito na mwanaume ambaye alikuwa anaitwa Meshaki na kufukuzwa kabisa na wazazi, na sasa ametoroka nyumbani kwao Iringa kuja Makambako karibu kabisa na Njombe kwa ajili ya kutafuta maisha, maana ameona kabisa hawezi kuendelea kuhimili hasira za baba yake. Kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri kabisa inaitwa Inatosha Mama Mkwe. Mimi naitwa Felix Mwenda.